Kuna kijana ambaye ameolewa, kuna kijana ambaye amemuoa mama wa miaka 60.
Mm. Mm.
Yaani mama wa miaka 60 kaolewa na kijana wa miaka 27 na wamefunga ndoa kabisa. Unalizungumziaje hilo?
Ah, hiyo ni kama laana vile.
Kwa nini? Si upendo hauna namba?
Ah, hauna namba lakini
Mm.
nategemea na pia labda sijui na maadili. Hayo mambo miaka ya nyuma tunavyosikia hayakuwepo. Lakini nyakati hizi ndo mambo yamekuwa mengi kama hayo labda.
Mm. Kwa nini?
Mama mtu mzima anatembea na kijana.
Eh.
Mm.
Kwa nini? Kwa nini?
Huenda pia tamaa tu, labda huyo mama ana mali nyingi vile, vijana sasa hivi wamekuwa wavivu kufanya kazi, ameona ende huko.
Eh. Eh. Alafu mama anatoka kwenye media anakuambia hivi atamzalia kijana mtoto wa kiume wa kufanana naye.
Huyo mama ana miaka mingapi?
Ana miaka 60,
Hana uwezo wa kuzaa tena sasa hivi.
hana uwezo wa kuzaa tena.
Sasa hapana.
Okay. Lakini kwa nini hivi, ni kwa nini labda kwa wewe unavyofahamu au kwa akili yako, kwa sababu hapa tupo kwa ajili ya kubadilishana. Kwa nini ni rahisi baba wa miaka 60 akaoa binti hata wa miaka 20, 25?
Mm. Mm.
Kwa nini mtu akiolewa na mama wa miaka labda 70 au 80, kwa nini watu wanashangaa?
Ah, haijazoeleka hivyo kwa mila na desturi zetu za Kiafrika, za Kitanzania niseme.
Mm. Mm.
Haijazoeleka hivyo. Kwa hiyo jambo kama likitokea lazima kuwe na mshtuko kidogo, na ndio maana unaona matukio hayo sio mengi sana, ni baadhi.
Mm.
Ingekuwa kawaida, mbona kuna wamama watu wazima wanazeeka hawajai kuolewa, wapo tu, na vijana wadogo wapo, kwa nini hawaolewi? Huenda pia, lakini asilimia kubwa hata imani za kishirikina zinachangia.
Yeah, kwa mfano labda ungekutana na huyu mama ungempa ushauri gani?
Hivyo inaweza kuwa. Ningemwambia aache kabisa. Huyo mama kwa nini atembee na mtu sawa na mtoto wake? Huyo ni kijana wake wa kumzaa kabisa.
Si mapenzi?
Ah, mapenzi wapi?
Eh. Alafu anakwambia kijana anajua ni balaa.
Inawezekana. Ndio maana tunarudi nyuma, labda kuna maslahi fulani yanafuata.
Nilikuuliza mara ya kwanza kwamba umeolewa au hujaolewa, ukaniambia bado hujaolewa.
Sijaolewa ya.
Si ndio?
Mm.
Nikikuangalia kwa Kiafrika ni mwanamke ambaye unatakiwa uwe na wanaume. Shida ni nini?
Na muda haujafika labda, na nahitaji kupata mtu sahihi, ndio maana nakuta nimetulia.
Mm.
Nahitaji
Yes, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kwa kufanya hivyo, tambua utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde.
ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Yeah.
Kwa nini sio ya ugenini? Ya ugenini ikoje?
Kwa sababu unaweza ukafanya kwa kuibia, lakini ya nyumbani una relax.
Lakini mboga ya kuiba si ndio tamu sasa kuliko ile ya ambayo unapewa.
Hapana, inategemeana na mapishi.
Inategemea na mapishi.
Mm.
Wewe kabila gani?
Muhehe.
Mwe.
Mm.
Kwa mahaba ya Kihehe uhakika.
Ah, konki sana.
Ni vitu gani Wahehe huwa mnapendelea sana?
Yaani vitu vya vinavyohusiana na nini?
Yaani kwenye habari ya mahusiano, mashamsham nini?
Mm. Ninavyopendelea.
Mm.
Ndivyo tu kujaliana,
Mm.
kuongeza upendo.
Mm. Hivi subiri, kwenye kuongeza upendo, ili mtu yani kama anaongeza upendo inakuwaje?
Mm. Kuna baadhi ya vitu nitakuwa uwe unajua kumwangalia mtu wako.
Mm.
Labda yani kuto kujisahau. Kuna baadhi ya vitu labda kumweka sawa, upendo, labda kuna kitu hana, sio lazima yeye akutimizie wewe. Kuna baadhi ya vitu anakupa hana, ndo mtu anatakiwa ujiongeze mwenyewe kumtimizia vile tu upendo. Ukizidisha upendo yani umeroga kila kitu, ukijua kumteka.
I say, wewe unatekwa na nini? Mimi nataka nikuteke siku.
Ah, siri yangu.
Jamani, sasa niambie ile siku na labda na mimi kama nataka nije nikuteke siku, jamani nije nikuteke.
Mimi naridhika na upendo tu.
Upendo.
Bila mtu kunikea, kunijali mara nyingi.
Nikikuletea heleni, nikuficheni,
Nipeleka saluni kama hivi nywele yangu ilivyo, ukinipeleka saluni vile naridhika, najisikia
Nikikununulia nguo labda ya ndani,
fresh. Lakini si mind sana.
Nguo ya ndani unapendelea rangi gani?
Nyeupe, pink, blue bar.
Kwa nini sio nyeusi?
Hivyo tu. Inategemea na kila mtu na kitu chenye anakipenda.
Okay.
Kumpata mtu sahihi ambao Mungu ameweka wa ubavu wangu. So siwezi kuforce.
Kwa mfano akaja mwanaume sasa anataka fall in love na wewe, uko tayari?
Yeah, niko tayari kama ametoka kwa Bwana.
Ya, basi mimi hapa nimetoka kwa Bwana.
No.
Sasa nimetoka kwa Bwana. Kwani wewe utatumiwa barua na Mungu kwamba huyu ndo ndiye? Okay, tuachane. Labda mpaka sasa hivi labda una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 26.
Ya, miaka 26. Kumbe bado mdogo kabisa jamani.
Hapana, mi mtu mzima kabisa.
Ya, hapana, bado mdogo bwana. Miaka 26 bado mdogo. Labda tukija tukizungumzia habari ya changamoto. Wewe ni fundi kushona.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto zipo kote. Mimi mwenyewe pia na changamoto labda kumcheleweshea mteja, lakini changamoto nyingine kubwa, mteja anakuja, anakwambia nifanyie haraka, labda na nguo yangu nataka kuivaa jioni, kumbe tu anakudanganya labda, au anaweza akapata tatizo asifike kwa wakati, ukaacha nguo za watu ambao ungezishona kwa kutulia umfanyie yeye, lakini ukamkwaza yule aliyowahi kuleta ambaye alikuwa hawahi kuvaa, lakini yule anayekuja kukuharakisha hivyo. Na changamoto pia ya ulipaji.
Ya, okay. Labda katika maisha, katika kushona kwako kote, ni nguo gani ambayo ushawahi kupata nguo ngumu yani kuishona, yani tukaleta nguo ngumu yani kuishona kiasi kwamba da, this is too much.
Suti ya koti, koti la suti, koti.
Koti la suti ndio inakuwa ni changamoto sana.
Sana.
Da, aisee, poa poa dadangu. Labda unawapa ushauri gani sasa vijana wengine?
Ushauri wangu tujitume, tufanye kazi kwa bidii. Tuendelee kujenga taifa letu. Vijana ni nguvu kazi. Kwa hiyo tupambane, tusipende kutegemea watu au wanaume nao wanatafuta kwa jasho. Ni binadamu kama sisi, kwa hiyo tujitoe, pia tumshirikishe Mungu katika kazi zetu, tutafanikiwa.
Da, okay. Nikuulize swali la mwisho la kizushi.
Hamna shida.
Utanijibu.
Nitakujibu.
Ni muda gani mzuri wa kufanya mapenzi?
Muda wowote mtu unavyojisikia.
Mchana, jioni, alfajiri, asubuhi. Ipi ipo gudi kwako?
Muda wowote vile unajisikia, inategemeana na mazingira pia.
Kwa hiyo muda wote ukijisikia kwamba unaweza ukamuita bebi wako nini, njoo bwana.
Na so unamuita makubaliano. So unafanya tu kaa kuku.
Nikuulize jingine. Nikuulize jingine.
Yeah.
Swali lingine. Kwa mfano, ukishikwa labda sasa uko kwenye motion, hakuna mtu. Unaweza ukamuita mpenzi wako ukamwambia mimi nataka.
Hapana, ni ngumu sana.
Sasa kama ikitokea unafanyaje?
Ukiwa busy na kazi ya mambo, sidhani kama unaweza kuyafikiria sana kwa mchana.
Sasa si ndio umerudi ile usiku labda. Yes.
Usiku lazima tu utajua namna kumshawishi.
Mimi nataka uniambie basi kishawishi ambacho kimojawapo ambacho unaweza kutumia.
Nimeisha.
Romance vipi? Wewe unapendelea romance?
Ya, inategemeana. Ni vizuri pia
Kitu mchezo gani ambao hupendi kufanyiwa kwenye mahusiano?
kutekenywa.
Ukitekenya unajisikiaje? Okay, tuachane hicho. Kitu gani ambacho huwa unapendelea kwenye kale ka mchezo ketu?
Private.
Private.
Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji, naam, huyo ni Dada Rehema kama kawaida unaweza kumpata kama mnavyomuona. Jimbo liko wazi, halina mgombea. Kama unaweza kutaka kugombea kama kawaida unaweza uka comment na kushare. Bila kusahau unaweza ukabonyeza alama ya kengele au ukabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma na kutakia utazamaji mwema na siku njema. Chao.